Nyayo za Paka Season 2, Kitisho, sehemu ya 8. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766974865. Na sauti inayopenya katika masikio yako maridhawa kabisa ni ya kwake Fadhil Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Instagram na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club, lakini pia tunapatikana katika YouTube kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Chiba aliendelea kulala pale pale chini, fahamu zake zilikuwa zimerudi sawa sawa, lakini alijikuta nguvu za kufanya lolote hana. Alimtazama Madam S, bado mnyororo uliotumika kumfunga ulimshika sawa sawa. Alionekana akachoka sana na mwili wake ulikuwa umetona kwa damu hapa na pale. Chumba kilifungwa, lakini kwa nje kulikuwa na ulinzi mkali bila shaka. Alijaribu kujigeuza, bado hali ilikuwa mbaya, alishindwa, akaendelea kulala pale chini, huku akili yake ikianza kufanya mapambano na kufikiri jinsi ya kujiokoa, kwani mpaka muda huo hakujua kamanda ana hali gani na yuko wapi. Kitendawili. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na kamera moja ya usalama iliyokuwa inaonyesha matukio yote ndani ya chumba hicho na kusafirisha picha hizo moja kwa moja kwenye chumba cha usalama chenye runinga zinazoonyesha jumba lote ndani na nje. Hata sisimizi akipita unajua, na moja kwa moja mlinzi wa eneo husika hupigiwa simu ya upepo na kuulizwa juu ya hilo. Kiujumla kulikuwa na ulinzi wa hakika, sio kubabaisha. Chiba alitazama ile kamera kwa jicho la upande iliyokuwa imemtazama upande mmoja kwa muda mrefu, upande ambao Madam S alikuwa amefungwa. Mara nyingi kamera hiyo ilikuwa ikizunguka kuna kule kutazama chumba hicho. Au opereta amelala? Akajiuliza moyoni na kutokuwa na jibu. Alitazama minyororo aliyofungwa nayo Madam S, akabaki kusonya kwa maana ilikuwa imefungwa kwa kufuli madhubuti kabisa, linalofungwa kwa tarakimu maalum, ujanja hakuna. Aliuma meno kwa hasira na uchungu. Aliona wazi watu hao walivyokuwa wakidhalilisha na kuwanyanyasa kwa namna hiyo. Mara akasikia mlango ukifunguliwa na vijana wawili wenye silaha wakaingia, huku nyuso zao zikiwa zimefichwa kwa soksi nyeusi. Kisha akafuatia mtu mwingine, lakini mwili wake uliostiriwa na fulana iliyombana ilionekana jinsi gani mtu huyo alivyokuwa mwana mazoezi. Hakuongea, alionyesha ishara ya kidole kwa Chiba. Vijana wale wawili wakaweka silaha zao mgongoni na kumfunika kwa mfuko mweusi, kisha kumnyanyua Chiba na kumtoa nje ya chumba kile, huku akimwacha Madam S akiwatazama bila kusema neno. Kilikuwa ni chumba kingine chini ya ardhi, chumba ambacho kilikuwa kinatisha zaidi ya kile kinachohifadhia maiti. Damu zilikuwa zimefanya maua ya ajabu kwenye kila kuta za chumba hicho. Vitu kama vining'inizo na kitanzi vilikuwepo upande mmoja chumba hicho. Chiba akatolewa ule mfuko usoni mwake na macho yake akapambana na hali hiyo ya kuogofya katika chumba hicho. Hewa nzito ilikijaza chumba hicho kilichokuwa na kila dalili ya umauti. Karibu sana kuzimu, Joki alimwambia Chiba mara tu walipomfunua lile mfuko. Unaweza kukitalii chumba hiki ambacho kamwe hukiwezi kukiona mara pengine zaidi ya hapo ulipo. Akamwonyesha kwa mkono chumba hicho. Na sasa utaona demo ya kazi ya chumba hiki kama ifuatavyo. Kisha akapiga kidole chake hewani. Watu wawili wengine wakaingia na mtu aliyefungwa mithili ile ile ya Chiba akafungwa katika moja ya zile kamba karibu na ukuta. Nyuma tu ya kichwa chake ukutani kulikuwa na damu iliyoganda. Yule mtu akavuliwa lile lile mfuko kama ilivyokuwa kwa Chiba. Chiba akamwona akashtuka na kukodoa macho. Hakuamini anachokiona. Usishangae, na demo yetu itaanzia hapa, Joki akamwambia Chiba aliyekuwa kabaki kimya akitetemeka kwa hasira, lakini bado kamba zilimdhibiti na kujua la kufanya. Skoba alifumbua macho, akili kamrudia na kujikuta kwenye kitanda cha hospitali, linga ikiwa pembeni na chupa ya maji ikitiririsha kwa matone madogo madogo iliyokuwa ikitembea ndani ya mrija mrefu wa plastiki na kuingia mwilini mwake kupitia sindano iliyochomwa kwa ufundi kabisa katika mshipa mkono wake. Macho yake akanyanyuka na kumtazama huyo aliyesimama jirani yake ambaye alimuona miguu tu pindi alipokuwa akiangalia ule mrija wa maji ulioingia mwilini mwake. Muba alikuwa amesimama akiwa ndani ya suti yake nyeusi ya mikono mifupi, au mimi hupenda kuziita suti za mbao. Skoba, Muba akaita. Muba akamtazama usoni, hakuwa anamjua mtu huyo. Usihofu, akampoza kwa kumuonyesha kitambulisho chake. Niko upande wako, nimekuja kuchukua. Vipi, una nguvu za kutosha? Ya, niko fiti. Hawa shenzi hawajaniumiza, ila tu walinipiga na kitu sijui cha aina gani, wakanipoteza network, Skoba akajibu. Mara muuguzi mmoja aliyevalia mavazi rasmi ya kiuguzi akaongozana na daktari aliyekuja alivalia kijeshi juu yake na kujitupia koti kubwa jeupe, walikifikia kitanda cha Skoba. Hauna majeraha wala mfupa wako hakuna ulovunjika. Hatuna budi kukuruhusu, ila unatakiwa utumie dawa kali za maumivu. Yule daktari akamwambia Skoba huku akiwa anaandika aina fulani ya vitu. Kisha akararua ile karatasi kutoka kwenye faili lake na kumpatia Muba. Muuguzi akaondoa ile sindano mkononi mwa Skoba. Simama, akamwambia. Skoba akasimama kwa tabu kidogo. Alipokuwa wima akashikwa kichwa, akayumba kidogo. Kisha akasimama imara, akajinyosha mwili. Uko fiti. Akapiga push up kama 15 hivi, kisha akasimama imara. Akachukua vidonge viwili kutoka kwa yule muuguzi na kuvimeza. Baada ya dakika 30 waweza kufanya lolote, utakuwa poa, yule muuguzi akamwambia huku akiondoka. Asante kwa ukarimu wako mrembo, alimshukuru huku akimwangalia na jicho lake kutua kwenye nyama za nyuma za binti huyo aliyejaliwa shape. Mwe! Akajikuna kichwa kisha wakaondoka. Ofisi za usalama wa taifa saa 3:20 asubuhi. Kikao kizito cha idara ya usalama wa taifa kilikuwa kikiendelea ndani ya ofisi hizo. Kila mtu alipigwa na butwaa kwa taarifa alizokuwa akizipata kutoka kwa Hosea. Ilikuwa ni asubuhi na mapema tu walipoitwa kutoka kwenye kona tofauti tofauti za kazi yao na kukutana hapo. Mara hii Skoba aliungana nao katika kikao hicho. Mpaka sasa ni huyu ambaye anaweza kutujuza juu ya watu hao. Kamanda Amata alikuwa hapa, lakini na yeye haelewi watu hawa ni akina nani. Anajaribu kupambana kiume kutegua kitendawili hiki. Labda Skoba mwenyewe atueleze kilichompata kwa kifupi, kisha tuchukue hatua za haraka. Hosea akaeleza japo kidogo. Skoba akajikohoza, akasafisha koo, akafungua kinywa kuelezea mkasa uliomkuta. Saa 16 zilizopita mtaa wa Shaban Robert, Skoba aliegesha gari yake kando kando ya barabara hiyo, mahala ambapo taksi nyingi huegeshwa. Akateremka na kuliendea benchi ambalo madereva wa kijiwe hicho hukaa kusubiria wateja, huku wakinywa kahawa na kupiga soga kama kawaida yao. Akiwa ametingwa na mchezo wa drafti aliokuwa akiucheza na mwenzake, huku wengine wakishangilia. Mara karibu kabisa na miguu yake aliona mguu mwingine uliovikwa kiatu cha kike ukisimama na kumkanyaga kidogo. Lile lilimshtua na ukimya uliofika ghafla kidogo. Ah, mrembo huyo, karibu bibie. Sauti ya mmoja madereva ilisikika. Skoba akainua uso wake na kutana uso mwanadada, uso laini usio na chunusi. Akashusha jicho mpaka kifuani. Lo, kifua kilijaa sawia. Matiti madogo yaliyobanwa na sidiria ya kisasa iliongeza utamu na kusisimua kwa mwanaume yote rijali. Twende, yule mrembo akamwambia Skoba. Na mimi? Skoba akauliza. Mimi na wewe. Nataka gari yako. Maana wewe wajua kuendesha vile nitakavyo, yule mrembo akamwambia. Skoba akanyanyuka na kujipukuta vumbi katika makalio yake. Haya mama, twende kama nitaka mimi. Wakaondoka na kuingia kwenye gari. Waitwa nani mrembo? Skoba akaanza uchokozi. Naima. Wow, jina zuri sana. Kwa nini? Naima akauliza. Wewe huoni? Hata maana yake tu, mtu mwenye nguvu na uwezo mkubwa wa fikra, ndio maana ya jina Naima. So sweet. Skoba akaendelea kuongea huku akiingiza gari yake barabarani. Asante. Twende Magomeni, kuna watu wangu pale, kisha utupeleke kijiwe Samli, tuna shughuli kule. Leo nitakukodi siku nzima, shingapi? Naima akauliza huku akiuvuta mkoba wake na kufungua zipu, maburunguto ya noti yalikuwa yamelala. Kwa hiyo mrembo sikumizi, nipe 100,000 tu, akamwambia. Haina tabu, nitakuongezea na 50. Wakakamata barabara ya Samora mpaka kwenye mzunguko wa picha ya askari moja kwa moja, wakapita maktaba na kuikamata ile Morogoro Road mpaka Magomeni. Ingia mapipa mtaa wa tatu. Naima akamwelekeza Skoba akafanya hivyo. Mbele ya nyumba moja iliyokwisha kwisha hivi akaegesha gari. Naima akateremka na kumwacha Skoba akaingia kwenye ile nyumba. Baada ya dakika kama 5 hivi akatoka yeye na vijana watatu wakaingia garini. Wale vijana wakaketi nyuma na Naima akaketi mbele. Kijiwe Samli, akamwambia Skoba. Skoba aliwatazama kwenye kioo cha ndani wale vijana ambao hata kusalimia, nywele zikamsisimka, akaihisi hatari mbele yake. Akawasha gari na kuondoka zake. Wakiwa barabara ya Nyerere kuelekea maeneo ya Vingunguti, mmoja wale vijana akawaambia wenzake kuwa kabla ya kwenda kwenye shughuli yao basi wapitie japo wapate mbili tatu. Wakafanya hivyo, wakakunja kulia na kuchukua barabara ya Kiembe Mbuzi, Kizota Pub. Egesha gari hapo. Mmoja wao akamwamuru na Skoba akafanya hivyo. Wakateremka na kuingia kwenye pub hiyo, wakachagua viti na kuketi. Mwambie Angel kama kawaida. Kijana mwingine akamwagiza mhudumu wa pale ba, na baada ya hapo vinywaji vikaletwa, wakaanza kuburudika.
Iliyochukua dakika kama 15 hivi, kila mtu alikuwa kapata mbili, wakanyanyuka na kuondoka. Skoba alipokuwa katika usukani, alianza kuhisi macho mazito. Alijaribu kuyafungua lakini yalimuia uzito. Akaanza kupoteza makini barabarani. Aliendelea kupambana na ile hali lakini ikawa ngumu. Akaegesha gari pembeni. Vipi? Naima akamuuliza. Mmenipa nini nyie? Nyie majambazi? Akaongea kwa shida sana, kwani kinywa chake kilimuia uzito. Mlango wa nyuma ukafunguliwa, kijana mmoja akashuka na kumtoa Skoba kwenye usukani akaketi yeye. Skoba akawekwa nyuma mtu kati. Tueleze Madam S anaishi wapi? Swali hilo lilimrudisha akili Skoba. Akawatazama wale vijana, kisha yule. Ninyi mnamjua Madam S? Akauliza. Hatuna muda wa kujibu swali lako, jibu swali letu. Sauti ya mwingine ikasisitiza. Siwezi kujibu swali lenu. Skoba akajibu kwa dharau. Unajifanya nunda sio? Kumbuka tuko nne hapa, tutakumaliza. Hata mkiwa 10 au 20 siwezi kuambia. Akaendelea kuwadindia. Tayari ile gari ilikuwa ikiwacha mji na kuelekea Gongo la Mboto. Domo la bastola likatoa kwenye ubavu wa Skoba. Tulia, ukileta ujeuri wako tu tunakumaliza, akaambiwa. Skoba hakusubiri, alimshindilia kichwa yule mwenye bastola, akamtundika ngumi yule wa pili. Vurugu ikaamka kwenye gari. Yule jamaa aliinua bastola, lakini ghafla kabla hajafanya lolote, mkono wake ukadakwa na bastola ilipofyatuka ikapita sentimita chache kutoka kwa Naima ambaye ilibidi alale upande wa dirisha, na ile risasi ikapasua kioo cha mbele. Dereva akayumba barabarani na kuitoa gari nje akasimama. Naima aliachia pigo moja kali, pigo la kifo lililotoa sawia katika uso wa Skoba. Akageuka huku akipigwa yowe la uchungu. Pigo la pili likatua shingoni na kumfanya Skoba kutepeta. Yule mwenye bastola alimshindilia pigo la kisogoni kwa bastola yake, Skoba akazimika. Kila mmoja alikuwa na hema kwa shughuli hiyo ya sekunde chache. Amekufa? Mmoja aliuliza. Akaongea na babu zake. Mtupeni vichakani huko. Naima akaamuru na Skoba akashushwa na kutupwa katika chaka. Skoba alimaliza kusimulia mkasa uliompata. Kila mmoja alisikitika sana kwa hali hiyo. Minong'ono ikachukua nafasi yake. Hosea akajikohoza na kurudisha ukimya kwa namna hiyo. Okay, sasa tuingie kazini ili kuwapata hao watu leo leo kabla jua halijazama. Akatoa amri. Wakiwa bado katika kikao hicho, mara simu mezani katika chumba cha mikutano ikachukua hai. Hosea akaipokea na kuweka sikioni. Mkuu, katika barabara ya Ocean kuelekea Ikulu, Magogoni kuna gari zinafanya fujo. Ilikuwa sauti ya Avanti aliyekuwa katika chumba cha mawasiliano na Teknohama. Baada ya kupata taarifa hiyo, jopo zima likanyanyuka likimfuata Bwana Hosea kuelekea kwenye chumba hicho kutazama walichoambiwa. Katika runinga kubwa kulikuwa ikionyesha ramani ya jiji la Dar es Salaam na kuonyesha maeneo yote muhimu kwa ajili ya usalama wa taifa. Zilionekana gari mbili zikielekea upande wa Ikulu kutokea hospitali ya Ocean Road. Zuia haraka, pointi namba 2 ifanye kazi tafadhali, Hosea aliongea. Muda huo Avanti aliinua simu na kuweka sikioni, kisha akabonyeza tufe fulani na kuongea maneno machache akatulia. Bado macho haya yote yalikodoa bila kufumba akiangalia tukio hilo. Hakuna aliyejua nini kinaendelea. Skoba alitulia akitazama kwa makini. Akapenya katikati ya watu hao na kusimama karibu na Avanti. Naomba nione picha inawezekana tafadhali, akamwambia Avanti, naye akafanya manyova fulani kwenye mashine yake, wakaweza kuona vipande vya picha za magari hayo. Skoba akatazama kwa makini. Unaitambua hiyo gari? Hosea akamuuliza. Ya, kama sikosei ni Toyota Duet, ni ya dada mmoja hivi anahusiana na Kamanda Amata. Huyu dada ni daktari pale Aga Khan, na huwa wakati mwingine tunamtumia kwa hili na lile. Anaishi Upanga sivyo? Skoba akaeleza. Kamanda Amata? Hosea akanong'ona kisha akaangalia watu wake. Namtaka huyo anayefukuzana na Amata sasa hivi. Akatoa amri na kuondoka mle ndani huku akiweka sawa miwani yake. Maafisa wale wakatazamana kisha kila mmoja akawapa ishara kutoka katika chumba kile. Ili tufike haraka eneo lile kwa foleni za dawa lazima tutumie njia ya anga. Chopa tafadhali, Skoba twenzetu. Afisa mmoja alionekana kuwa na cheo cha juu kati ya hao alitoa amri. Skoba akakabidhiwa nafasi ya kuliongoza dude hilo pamoja naye na watu wengine wawili walikuwa ndani wakiwa wamekamilika. Bunduki ndogo na kubwa zilihusika, mashine ikanyanyuka. Barabara ya Ocean ilikuwa imekumbwa na taharuki. Kamanda Amata mwili wake ukiwa unavuja damu hapa na pale, alikuwa akiendesha Toyota Duet kwa mwendo haraka akifukuza gari hiyo ambayo mbele yake ilionekana wazi kuendeshwa na mtu anayejua kazi yake. Overtake zilizokuwa zikifanyika na huyo jamaa ni za hatari Mpaka kila mtu alikuwa akishika kichwa kuhofia maisha ya hawa walio ndani ya vyombo hivyo. Walipokaribia njia panda Gymkhana na Ocean Road, Kamanda Amata akazipita gari mbili na kuingia upande wa kulia baada ya kuisoma akili ya adui yake kuwa atapinda upande huo. Hakuwa mbali na mawazo ya mtu huyo, gari zile zikakutana katikati njia panda na kusababisha ajali mbaya iliyohusisha gari kama nne hivi. Gari ya Kamanda Amata kutokana na udogo wake ilijifinya chini ya Land Cruiser hardtop. Gari iliyokuwa ikitumika na yule jamaa, baada ya kukutana na ile Amata, alijaribu kuikwepa akajikuta akiingia katika ukuta wa hospitali na ule ukuta ukavunjika vibaya. Mguu wake ulikuwa umenasa chini kwenye pedo. Akajitahidi kuutoa na kufanikiwa. Akajivuta na kutoka nje kupitia dirishani. Kamanda Amata naye akajaribu taratibu huku mwili wake ukivuja damu kama kawaida. Watanzania wakaanza kujazana, vibaka nao wakaitafuta bahati. Kamanda akajitupa nje na kudondokea barabarani. Yule bwana alitazama kuna kule na kuona kundi la watu likija kwenye eneo hilo. Sura yote ilijaa damu, nguo alizovaa hazikutamanika. Mgurumo wa helikopta ndio ulimfanya aamue aloamua. Alitazama juu na kuona helikopta hiyo ikisogea eneo hilo. Katika mlango wake mtu mmoja aliyevalia suti nyeusi akiwa akakamata bunduki yenye nguvu. Nimekwisha, akajiwazia. Kitendo bila kuchelewesha, alichoma bastola yake na kupiga tenki la mafuta la ile gari. Mlipuko mkubwa ukatokea na gari kadhaa zilizokuwa eneo lile zilishika moto. Moshi ulitanda eneo lote lile. Kelele za watu zikasikika kuna kule. Kamanda akaenda pembeni kabisa na kuanza kutazama wapi adui yake alipo. Haikumchukua muda kumwona mtu huyo akiwa anatoroka na kujichanganya na watu. Shenzi, huwezi kunitoroka, akasema kwa sauti ndogo. Akavuta hatua na kuyapita magari matatu yaliyokuwa yamejibana hapo. Akatokea upande wa pili na kumwona adui akipotelea katika kundi la watu. Kutokana na wingi wa watu ilikuwa ngumu kupenya eneo lile. Akafikiri kwa haraka na hapo ndipo ikaja plani B ili kumpata. Lakini kabla ya kutekeleza hilo, gari ya polisi ilifika eneo hilo kwa mbwembwe, na walipofika tu waliteremka wakiwa na bunduki zao mikononi. Mara moja walimuona yule mtu aliyekuwa akijichanganya na watu. Inspekta Simbeye akiwa na bastola mkononi akatoa bastola yake, akatoa amri mtu huyo akamatwe mara moja, lakini mtu yule naye hakuwa tayari kukamatwa vile vile. Alichomoa bastola yake na kupiga risasi mbili hewani na kufanya hali ya taharuki mahala pale. Baada ya kupiga risasi hewani, akashusha mkono na kufyatua risasi nyingine ambayo ilimkosa mlengwa ikampata mmoja wa raia aliyekuwa maeneo yale na kumjeruhi. Hapo ndipo hasira za wananchi zilipowajaa. Wananchi wale walimvamia yule bwana bila kujali hata polisi waliopo, walimpiga wakampiga mpaka mtu huyo akapoteza uhai. Ile chopa ikateremka taratibu na kujiegeza pembezoni mwa fukwe wa bahari. Vijana watatu smart guys wakateremka na kufikia ile maiti iliyopigwa vibaya na wananchi. Skoba aliteremka pia huku akiacha dude lile likinguruma kwa hasira. Inspector Simbeye na vijana wake wakawasili. Sio Mtanzania huyo, Simbeye aliongea kwa hasira. Akainua uso na kuangaza huku na kule. Wakati huo utepe polisi ulikuwa umezunguka katika hilo kuzuia wananchi kufika hapo. Gari za zimamoto zilikuwa tayari zikizima moto uliounguza magari takriban 5 eneo hilo. Kamanda Amata akatazama hali ilikuwepo, akafikiria kama ajitokeze au la, lakini hiyo huwa si kawaida yake. Alipigwa na bumbuazi alipomwona Skoba. Ni yeye au nimechanganyikiwa? Akajiuliza, kisha taratibu akaondoka eneo hilo huku akijiweka sawa uso wake, akapotea. Tukutane sehemu inayofuata.